Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa kirafiki wa kimataifa, mchezo uliokutanisha timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na timu ya Asante Kotoko kutokea katika nchi ya Ghana. Mchezo ambao umechezwa katika mji wa Khartoum, Sudan, na mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Al Hilal. Mchezo huo umeanza majira saa 2 kamili usiku katika dimba hilo la Al Hilal huko Khartoum, Sudan, na timu ya Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa mabao 4-1. Ikiwa timu ya Asante Kotoko wameanza kufunga bao la kwanza. Mchezo umemalizika kwa timu ya Simba kupata ushindi wa mabao 4-2, na bao la kwanza timu ya Asante Kotoko wameanza kufunga, kisha Simba wakasawazisha bao hilo, na aliyefunga bao la kusawazisha la Simba limefungwa na Augustine Okrah. Kisha Simba Sports Club wakaja kupata bao la pili lililofungwa na bao la pili lililokuja kufungwa na Pop Othman Sako, kisha bao la tatu likafungwa na Clatous Chota Chama na bao la nne nalo likafungwa na Clatous Chota Chama. Hayo ndio jumla ya mabao manne. Kisha wakati wako na mabao manne Simba na timu ya Asante Kotoko wakiwa na bao moja wakapata mkwaju wa penalty, na penalty hiyo wakaitumia vyema kabisa, na mabao ya Simba bao moja limefungwa kwa mkwaju wa penalty ambayo imefungwa na Clatous Chota Chama, na leo Clatous Chota Chama ameondoka akiwa na mabao mawili. Hayo ndio jumla ya mabao yaliyofungwa leo kiwanjani. Baada ya matokeo hayo ya Simba Sports Club kupata ushindi wa mabao 4-1, mabao 4-2 katika tournament hiyo ambayo ziko timu tatu, Al Hilal ambao wao tayari mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Asante Kotoko na wakapata ushindi wa mabao 5, na mchezo wa pili ulikuwa ni huu, na mchezo utakaofuatia ni Simba dhidi ya Al Hilal, na mshindi kwa ujumla wa wingi wa pointi na magoli ndiye atakayetoa kombe hilo. Hiyo tournament ni maandalizi ambayo wameiandaa timu ya Al Hilal kuelekea michuano ya kimataifa. Haji Sunday Manara, nitaomba nikujuze kipi ambacho amekisema baada ya matokeo hayo ya Simba. Kwanza, katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa katika mbuga. Kama kawaida tunafahamu kipindi hiki wakati akiwa amefungiwa amefanya ziara tu za kwenda mbugani kwenda kufanya utalii. Chini amezungumzia timu ya taifa ya Tanzania, lakini katika comment na akaja kuizungumzia Simba. Ameandika hivi: sipo da na sikuweza kutazama game yetu ya Stars leo. Poleni wa Tanzania wenzangu na matokeo, inshallah tunaweza kupata matokeo sahihi kwao. Always huwa sina compromise inapokuja timu yangu ya nchi, no matter what. Hii nchi yetu na Taifa Stars ndiyo timu yetu ya taifa. Tuendelee kuiunga mkono na kuisapoti. Tusiache kuiombea na kuwaombea viongozi wetu na wachezaji na benchi la ufundi. Katika posti hiyo kuna comment hapa. Ya kwanza ni Joe Masasi anasema hivi, kwani Karia hajacheza? Stan Bakola ambaye ni shabiki wa Simba, yeye akaja kumtania kwa kusema hivi, lakini ya Simba utakuwa umeangalia kwenye TV. He, umeona tumeshinda ngapi? Kwamba huenda Haji Sunday Manara hajatazama mechi ya Taifa Stars, lakini mechi ya Simba ameitazama. Alafu Stan Bakola anamtania kwa kumuuliza kwani tumeshinda bao ngapi? Haji Sunday Manara akaja kumjibu na kusema hivi, sipo wife, kwamba mke wangu mimi sipo. Unafahamu utani wa Stan Bakola na Haji kwamba sipo wife, labda niangalie ile Agosti 13, kwamba labda Manara anaweza akaangalia ile mechi ya Agosti 13 ambapo Yanga waliifunga Simba mabao 2-1. Katika tena caption hizo na comment hizo za majibizano kati ya Haji Sunday Manara na Stan Bakola juu ya ushindi wa leo wa Simba, huyu anaitwa Sikudhani Mustafa anasema hivi, shemeji unawashwa sio? Lakini pia anaitwa Baba Ivo Official anasema hivi, wife material. Lakini pia comment nyingine ambayo ni ya huyu anaitwa Agustino Ndege anasema hivi, hati Haji Sunday Manara, shemeji anaona wivu, umeenda na mke mkubwa umemwacha yeye mdogo. Hayo yote ni baada ya mchezo wa leo Simba dhidi ya Asante Kotoko, mchezo wa kirafiki katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki na tournament iliyoandaliwa na Al Hilal ya Sudan. Katika matokeo haya yaliyopatikana, lakini pia na alichokisema Haji Sunday Manara kwamba yeye hawezi kuangalia mechi ya Simba, labda atazame ile, anamwambia Stan Bakora shabiki wa Simba kwamba mke wangu mimi siwezi kuangalia hiyo mechi, labda kama nitakuwa naangalia ile ya Tarehe 13. Utakuwa na maoni yapi katika kauli hizo? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Asante.